Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mliitwa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC huko Mai Mahiu, na kusema kweli hapa ni mahali pa historia, lakini leo tumekuja ili tuamkuane mapema. Niwaulizeni, unajua mimi ni kuso, Muriega ndoito, muriega ndoito, ona kathira kara. Sasa unajua Riggy G amenifunza Kikuyu haraka sana, ile ilikuwa naelewa vizuri sana. Unasiathira kara, si namna hiyo? Ni lazima tuokoe nchi. Nikisema Wiper, mnaniambia tukomboe Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Kwa sababu mahali nchi imefika ni kukombolewa. Huyo ni dada yetu Martha Wangari Karua. Ehe. Tuna timu ama hatuna timu? Timu iko hakuna ama hakuna timu? Viongozi wako chungu nzima, na huyo anaandamana naye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri, lakini kwa sasa tuweke mabango chini, si namna hiyo? Ndio muone Martha sura yake, ndio yule, mpigie makofi tena. Nilikuwa nikisema Wiper munanipa komboa Kenya kwa sababu ni wakati wa kukomboa nchi. Nyinyi mko tayari Mai Mahiu? Wiper! Hiyo Ruto hajasikia, anakombolewa. Hata hii kusema, ndugu yangu Fred Matiang'i amesema vizuri, tumpeleke polepole. Hapana, hii mtu ni wa kupelekwa mbio mbio kama ile baiskeli ya kuibiwa, ama sivyo? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper!